Es Salaam. Zanzibar. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amesema kuwa kuna umuhimu mkubwa wa kuimarisha uchumi wa kidiplomasia kati ya Zimbabwe na Tanzania kutokana na uhusiano wa kihistoria uliopo wa nchi hizo. Mgeni Ali ana taarifa zaidi.
Dr. Shein ameeleza hayo Ikulu mjini Zanzibar wakati alipofanya mazungumzo na balozi mteule wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nchini Zimbabwe, Luteni Jenerali mstaafu Lawrence Makala, ambaye alifika Ikulu kumuaga rais na kupata baraka. Dr. Shein amemweleza Balozi Makala kuwa tayari Tanzania na Zimbabwe zimekuwa na uhusiano wa kindugu na wa kihistoria, hivyo mkakati zaidi unahitajika katika kuimarisha uchumi wa kidiplomasia kati ya nchi hizo ili izidi kupata mafanikio. Dr. Shein amesema kuwa katika hatua za kuimarisha sekta za maendeleo sambamba na kukuza mashirikiano kati ya Tanzania na Zimbabwe, uimarishwaji wa sekta ya uchumi ina umuhimu wa pekee hivi sasa, hasa ikizingatiwa mafanikio yaliyopatikana kati ya nchi mbili hizo. Aidha, amesema kuwa uhusiano na ushirikiano katika sekta ya utalii nalo ni jambo muhimu, hasa ikizingatiwa kuwa nchi ya Zimbabwe imekuwa ni miongoni mwa nchi za kusini mwa bara la Afrika ambayo imekuwa ikipata watalii kutokana na kivutio chake kikubwa cha maporomoko ya maji Victoria. Dr. Shein amesema kuwa sekta hiyo ya utalii pia ni sehemu ya uimarishaji wa uchumi wa kidiplomasia, hasa ikizingatiwa kuwa Tanzania nayo ina vivutio vingi vya kitalii vikiwemo vivutio vilivyopo katika visiwa vya Zanzibar na maeneo mengine yakiwemo mbuga za wanyama. Dr. Shein ametumia fursa hiyo kusisitiza haja ya vyuo vikuu vya Zimbabwe kuimarisha uhusiano na vyuo vikuu vya Zanzibar kikiwemo Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA, hasa ikizingatiwa kuwa chuo hicho sasa tayari kimeshaanza kusomesha shahada ya uzamifu PhD katika lugha ya Kiswahili. Naye balozi mteule wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nchini Zimbabwe, Mheshimiwa Luteni Jenerali mstaafu Charles Lawrence Makala ametoa shukrani zake kwa uteuzi huo aliyoupata na kumwahidi Dr. Shein kuwa atazidi kujenga uhusiano na kuimarisha ushirikiano uliopo kati ya Tanzania na Zimbabwe ambao una kihistoria tokea wakati wa kudai uhuru. Balozi Makala ameelezea kuendeleza uhusiano na ushirikiano kati ya nchi mbili hizo katika nyanja mbalimbali za kimaendeleo, hasa katika uchumi wa kidiplomasia ambao unaweza kuleta mafanikio kwa pande zote mbili. Aidha, balozi huyo ameeleza kuwa Zimbabwe kuna vitu vingi ambavyo Tanzania inaweza ikajifunza na atatumia fursa hiyo kuhakikisha mafanikio yanapatikana kwa haraka. Nikiripoti mimi Mgeni Ali wa ZBC.